Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ama baad, tunaendelea na tunamaliza inshallah aya za Surat An-Naziat leo. Tulisema kabla kwamba faidha jaat tammatu kubra, itakapokuja hiyo balaa kubwa hiyo ya siku ya Kiyama, zalzalat saa, tetemeko mkubwa, na kila kitu kitatoweka siku hiyo, na dunia itakuwa basi haipo tena, kullu man alaiha fan, kila kitu kitamalizika, kitaondoka. Wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wakati watu wanasimamishwa, idha jaat tammatu kubra, siku hiyo kila mmoja atakumbuka amali zake zote, kompyuta yake itafanya refreshment, itakuwa tayari, maalumati yote, information iliyokuwa ndani yake, data yote itakuwa nini, iko live kabisa. Kila kitu atakumbuka binadamu alichokifanya. Wewe umesahau kitu ulichokifanya miaka 20 nyuma, miaka 30 nyuma, miaka 40 nyuma, lakini hata cha miaka 70 nyuma, siku hiyo yauma yatadhakkaru al-insanu ma saa, siku atapokumbuka binadamu amali zake zote, kila alichokitanguliza Mwenyezi Mungu alikupa Mwenyezi Mungu, kila alichokitanguliza, kila alichokwenda mbio akafanya, ikiwa kema, ikiwa kibaya, zote vitakumbukwa na kila mtu kitendo chake atakumbuka. Wakati huo huo, waburizat jahimu liman yara, na jahannama itadhihirishwa, itakuwa karibu, ili watu wa motoni waogope zaidi na watu wa peponi washukuru baadaye kwamba Mwenyezi Mungu amewapusha na balaa kubwa ile. Naam, waburizat jahimu liman yara wa uzifat aljannatu lilmuttaqina ghaira ba'id, katika sura Qaf, wa uzifat aljannatu lilmuttaqina, wa idha aljannatu uzlifat alimat nafsun ma ahdarat, na janna itakurubishwa, itasogezwa, itakuwa karibu na waumini, wa vile wapate kufurahi na mapema, hata hisabu bado hazianza, hata tena akimaliza hisabu katika starehe juu ya starehe. Ama wale waburizat jahim liman yara, watasogezewa idhihirishwe kwa yule atakaiona. Halafu tukasema nini katika hizi aya? Unatajwa watu wa motoni, fa amma man tagha, aliyefanya jeuri zake na dhulma zake na uonevu na kufuru yake. Fa amma man tagha wa athara alhayata dunya, akafadhilisha hayata dunia, maisha duniani kuliko kujitayarisha kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya starehe za peponi. Kajidanganya maskini, kaendekeza dunia na matamanio. Wa athara alhayata dunya, akaona bora ijenge dunia yake na kuivunja na kuibomoa akhira yake. Athara alhayata dunya, basi huyu mtu fa inna aljahima hiya almawa, moto aljahim ndio makazi yake. Na tukasema wa amma man khafa maqama rabbihi, ama yule ambaye anaogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake mlezi. Au tukasema pia wa amma man khafa maqama rabbihi, ama yule anayeogopa kuwa mbele ya utukufu wa Allah. Maqama rabbi, cheo chake kikubwa cha uungu, utasimama na wewe maasi matupu. Kwa hivyo unajitahidi usifanye maasi. Kwa yule mtu wa kheri, mtu alijitahidi anaogopa pale nitaposimamishwa mbele ya Mola, uadhimu wake, utukufu wake, vipi nitamkabili na mimi nafanya maasi? Kwa hivyo anajirekebisha, ameogopa, anajitayarisha kwa siku hiyo ataposimama awe nini, kapasi kafuzu duniani. Kwa hivyo hajaendekeza nafsi yake duniani, alikuwa anafanya ibada akijipinda kwa kila jambo la kheri akifanya. Huyu mtu huyu khafa maqama rabbi, amesimama kusimamishwa mbele ya Mola wake. Au maana nyingine tumesema amesimama, amewacha kaogopa, khafa kwa nini? Kusimama mbele aliyekuwa adhimu, uungu wake Mola Subhanahu, unamfanya huyu mtu aogope utukufu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Vipi mimi na muasi aljabbar almutakabbir? Hii ndio maqam Allah, cheo chake kikubwa sana, mkali wa kuadhibu, mkali wa kufanya kila kitu.
Sasa hivi huyu basi anayeogopa bila shaka atajirakibisha, atakuwa anafanya kheri daima, anajiepusha na shari na maasi. Huyu fa inna jannata hiya almawa, kwa hivyo makazi yake yatakuwa katika janna. Aya za mwisho kuanzia 42, yasalunaka ani saati ayyana mursaha, yasalunaka ani saa ayyana mursaha. Na maana maneno haya yasalunaka, wanakuuliza ewe Muhammad, wanakuuliza ani saa, kuhusu saa, kuhusu kiyama, kuhusu wakati wa kufufuliwa. Ayyana mursaha, hichi kiyama kitakuwa lini? Wanauliza, wanataka kila mmoja kwa ufidhuli au bila ufidhuli, kila mmoja kwa uoga, kiyama kitakuwa lini jamani? Yasalunaka ani saati ayyana mursaha, lini kitakuwa? Lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajibu, anamjibia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fima anta min dhikraha, fima anta min dhikraha, fima anta min dhikraha. Fima anta, wewe uko wapi baina yako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baina kujua lini kiyama? Vitu viwili mko mbali mbali, kila mmoja baid anithani. Uko wapi na wewe kuweza kujua? Ni nani wewe hata uweze kujua? Na ilhali mimi Mola Subhanahu wa Ta'ala nimesema kwamba hii nimeficha, simpi mtu yeyote, kiumbe chochote simpi maalumati habari hizi za kiyama. Bimaana kwamba jambo hili hakuna anayejua ila Allah. Inna Allah indahu, kwake yeye bas ilmu saa. Inna Allah indahu ilmu saa, ni yeye tu kwake. Kwa hivyo ya Muhammad, wewe kiumbe kama viumbe wengine, hii takhasus yangu mie, specialization yangu mimi ya kuleta kiama wakati naotaka mie, tena nimeuficha, sikumwambia kiumbe chochote. Itakuwaje wewe ujue Muhammad, wafahamishe kwamba wewe ni binadamu kama wao, na jambo hili la siri Mwenyezi Mungu kamweka, hajamwambia kiumbe yoyote. Kwa hivyo wafahamishe, fima anta min dhikraha, unafikiri wewe uko wapi na kujua hiyo saa? Uko mbali na hiyo saa yenyewe kujua wewe. Basi nimekupa kila alama kukuonesha kwamba kiama kiko karibu. Iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar, innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba, na nyingi aya zinaonyesha hivyo, lakini kitu cha saa na aya nyingi zimetaja kwamba hakuna yote anayejua ilmuha inda rabbi, yasalunaka ani saa ayyana mursaha. Aya nyingine kule yasalunaka ani saa qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu, hamudhihirishi wakati wake ila yeye mwenyewe tu basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kadha wa kadha aya nzima, inna Allah indahu ilmu saa wa yunazzilu ghaith wa ya'lamu ma fil arham. Mambo matano anajua Allah tu peke yake. Kwa hivyo hapa anaambia fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha, kwa Mola wako mlezi ndio mwisho wako. Wewe usiulize lini kiyama, ujue kwamba mwisho wako kwa Mola wako utarudi. Basi sema ulize, mimi nikirudi nitakuwa mtu wa peponi au mtu wa motoni? Mimi nikirudi nitakuwa mtu wa peponi au mtu wa motoni? Hapo ndio ile swala muhimu. Inama alipokwenda kuuliza ule mtu, kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mata saa, lini kitakuwa kiyama? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, madha a'adadta laha, swala kwa swala, kwa sababu jawabu sijui, lakini swala langu mimi litakupeleka karibu na jawabu. Lini saa ya Rasulullah? Umejitayarisha kitu gani kwa kukabiliana na hiyo saa na hisabu na moto na pepo? Kwa hivyo wewe tazama nini umekadim, ikija kesho, ikija baada ya miaka 100. Wewe muhimu kwamba amali zako kitu gani umetengeneza kwa ajili ya kukabiliana na Mola wako, na madha adadta laha. Akaambia basi illa sijaandaa chochote ila amali kidogo basi, na hubillah wa lirasuli, Mapenzi yangu juu ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa ukitazama kiama, Mwenyezi Mungu amekiwacha kwa siri maksudi. Maana angelikuwa adhirisha siku fulani watu wangelikufa kwa kihoro hatari. Bora ikae hivi hivi mtu asijue, na hikma kubwa kwamba asijue. Alau jambo hili lilokuwa muhimu sana, an-naba al-azim alladhi hum fihi mukhtalifun, jambo hili kaliwacha siri Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kila mmoja ajitahidi kufanya amali kwa wema. Na kiama hakiko mbali, wao wanakiona kiko mbali, sisi tunakiona kiko karibu. Wewe unakitakia nini kiama? Usikiulize wala usitafute kujua. Tizame nafsi yako, umetayarisha kwa ajili ya kitu gani? Kama alivyomjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu jamaa aliouliza lini kiama, kwa sababu wewe kufa kwako kiama chako kishasimama. Idha mata ibn adam faqad qamat qiyamatuhu, akifa binadamu kiama chake kishasimama. Yeye tena kilichobakia nyuma si chake, magari mapya masilaha yaliyovumbuliwa, starehe zinazokuja baadaye zote zimuse, madola aliyokusanya na nini, biashara yake, kitu yote haya yeye hatumii currency hii tena ya kwake, la yen wala dola wala euro wala nini wala shilingi hazimfai kitu. Yeye kinamfaa zile amali zake alizofanya. Amali zake ndio zitakazomsaidia, amali zake ndio zitakampeleka motoni, waliyadhu billah. Kwa hivyo fima anta min dhikraha, uko wapi wewe ya Muhammad? Una nini wewe hata uitaje au kuikumbuka au kuijua? Basi muhimu ujue, ila rabbika muntaha, mwisho wenu nyote mtafika kwa Mola, na kwa Mola ndiyo mwisho wako. Mwambie hivyo mtu yote. Innama, anayekuuliza hivyo kutaka kujua saa, mwambie hivi kama nilivyokuambia wewe ya Muhammad, innama anta, hakika wewe Muhammad, innama anta mundhiru, wewe basi ni wa kuonya. Kuonya nini? Innama anta mundhiru man yakhshaha, ni wewe muonyaji tu kwa nani? Kwa mwenye kuihofu hiyo saa na kuogopa asipeleke motoni. Basi wewe ndio mundhir. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, ndio mundhir Wakupa watu indhari na kuonya watu kwamba kiama kinakuja, ogopeni moto mkali. Basi nama anta mundhiru, unampa onyo nani? Man yakhshaha, mwenye kuiogopa hiyo saa. Man yakhsha saa, mwenye kuogopa saa. Kaannahum yawma yarawnaha, basi kama kwamba hiyo siku atakaiona kiama kimefika. Kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha, wataona saa ikisimama kama hakukaa katika ulimwengu huu ila kama nini, kama jioni moja tu au duhaha au mchana mmoja tu, basi kama sehemu ya masaa tu kadhaa, na kama masaa tu. Kwa hivyo hapa utaona kwamba kiama ni chenye kutisha, lazima uogope, na kuogopa kwake kutakufanya wewe ukitaka usitake uende kwenye mambo ya kheri. Ingelikuwa kiama hakuna, nini hikma kwamba hakuna kiama kama wanavyoamini washirikina? Yaani hakuna kufufuliwa, hakuna kiama. Watu watadhulumu, watanyang'anya, wataua, watafanya kila wanavyotaka. Mwenye nguvu ndio atakaye survive, na survival of the fittest, anafanya anavyotaka. Mwenye nguvu mpishi achukue anachokitaka, mnyonge msonge, si ndio maana yake? Kwa hivyo hapa itakuwa uonevu tu, na Mwenyezi Mungu hawezi kuumba tu. Mnafikiri kwamba amekhalaqnakum abatha, anasema nimekuumbeni ovyo ovyo tu mje mfanye mnavyotaka hapa? La, wa annakum ilaina la turjaun, na kwamba nyinyi hamtarudi kwetu. La, mtarudi na mtahesabiwa. Kwa hivyo unapojua kwamba kuna saa na kuna hisabu na kuna moto na pepo, ukitaka usitaki utaogopa kudhulumu, ukitaka usitaki utafanya mema, utajiepusha na mabaya. Dhulma na uonevu na kibri na yote yataondoka ukitaka usitaki. Kwa nini? Kwa sababu unaogopa ile dakika kusimamishwa. Ama man khafa maqama rabbi. Kwa hivyo anajikata, anajizuia asifanye nini yoyote maovu. Kwa hivyo siku tutapoonana wa yawma taqumu saa yuqsimu almujrimuna, Wa yawma taqumu saa, siku itaposimama saa, wataapa wale waovu wale, yuqsimu mujrimuna ma labithu ghaira saa, ma labithu ghaira saa, hawajakaa katika ulimwengu isipokuwa saa. Na saa ni muda mfupi, si lazima dakika 60. Saa ni muda mfupi tu katika siku. Wa yawma, hapa wanaapa wale mujrimuna wale, yuqsimu almujrimuna wa yawma taqumu saa, siku itaposimama kiyama watawapa almujrimuna wale waovu, utasema ma labisu, kwamba hawajakaa katika ulimwengu na starehe za dunia hizi, ghaira saa, basi kwa saa, muda mfupi yani watapa. Ndio hapa ndio maana kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Watu watapoona kiama tayari kisha sema mbona ghafla hivi? Ah, sio ghafla, ndio wanahisi kama kwamba maisha yote alioishi kama kwamba jioni tu au mchana. Wabihadha naktafi inshallah. Hapa ndio mwisho wa sura hii. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khair.